Mechi za Azam na Young Africans zimekuwa ni game ambazo Azam huwa anatajwa kama anakamia, huwa anakamia. Lakini ameonekana kuna kiasi anamudu Yanga. Hata kabla ya mchezo huu, timu pekee ambayo ilikuwa imefunga goli dhidi ya Yanga walikuwa ni Azam, ile 4-1 kwenye fainali. Na kwenye mchezo wa ligi kuu kabla ya kufungwa na Azam, Yanga ilikuwa kufungwa na Azam, ilikuwa Machi ile 17. Azam ameonekana kuwa na kismati dhidi ya Yanga.
Nadhani Azam ni timu ambayo pia kuna wachezaji kadhaa imekaa nao kwa muda ambao wamecheza mechi dhidi ya Yanga almost 4-5, wamekutana na Yanga na inawapa experience. Homework moja kubwa sana ya kucheza na Young Africans niliiona kipindi cha kwanza dhidi ya Simba. Simba alifanya vizuri homework yake, lakini utailinda mpaka dakika 90 ni mtihani. Ikafuata kwa Coastal the same, nikaiona hivyo. Singida Black Stars akafanikiwa kwenda dakika 90 kwa mwendo ule ule alivyokuwa amemstudy Young Africans. Ikafuata Azam FC ambaye yeye aliicheza hiyo kwa dakika 45 za kwanza. Kwa nini ngumu? Ni kismati kwa Azam kwa sababu Azam anatumia nafasi mapema anazozipata. Yaani wakati ambao Young Africans kwamba wewe unajua huwezi kwenda naye dakika 90 kwa ubora alionao, yawezekana wachezaji 11 walioanza mnaweza mkapishana, mkashindana dakika 45, lakini pale ambapo kitu ulichobakiwa wewe kwenye benchi lako na Young Africans walichobakiwa wakifanya mabadiliko, ni ngumu wewe kuendelea kumaintain ule ubora kwa sababu ni vikosi vipana kwa utofauti wake. Ndio maana Azam FC walifanikiwa, na katika mechi zote ukifuatia Ibra wanapata goli la mapema. Hata hilo katika 4-1 lilikuja mapema ile kwenye fainali. Manake katika ule muda wa kupush, ule muda ambao yes tuna energy bado tunakutana na Young Africans, wakija na sisi tunaenda, ndicho ambacho kinabadilisha utofauti unakuja kwenye matumizi ya nafasi. Azam FC wamekuwa clinical sana kwenye kuzitumia nafasi. Imagine Simba wangetumia nafasi zile dakika 45 za kwanza, pengine tungekuwa tunaongea tofauti. Kwa hiyo kinachokuja kutofautisha ni kumudu kucheza dakika 90 kwa intensity ile ile, halafu ulipata nini wakati wewe ukiwa kwenye ubora. Yaani zile dakika 45 zako ukipush kwa ukubwa ulitumia nafasi. Azam walikuwa clinical sana kwenye matumizi ya nafasi kwenye half time ya kwanza, ambapo wanapata goli, wanaweza kulilinda, watateseka dakika 45 za pili, lakini watafanikiwa kulinda kwa sababu hata kama Young Africans atafanya sabu, ubora hautapishana sana. Kwa hiyo itakuwa ni mateso, lakini unaweza kukilinda kile ulichonacho, na ndicho advantage ambayo Azam FC wamekuwa wakiipata. Nikiangalia kwa mfano juzi, dakika 22 red card. Wakati huo Azam FC alikuwa anakabia juu. Yaani Young Africans wakianza kupossess wanaanzia nyuma kwa goalkeeper. Azam FC anakuja wachezaji 8, wachezaji 7. Ulikuwa Akaminko yuko mstari wa juu, Mtasingwa mstari wa juu, Jibril Sillah, Faisal, Iddi Nado, wote walikuwa na press kwa ukubwa.
Jibril Sillah, Iddi Nado.
Young Africans akawa na concede makosa kuanzia kwa Aucho, pasi Mudathir naye alikuwa na accuracy mbaya sana ya pasi juzi. Ana mchezo mzuri, lakini juzi ilikuwa mpira ukifika kwa Mudathir mara nyingi ulikuwa unapotea, ama yeye tena kwenye kuutafuta na concede foul kama watu walikuwa wanatazama vizuri.
Usahihi wa matendo.
Kwa Azam si wakafanikiwa kipindi cha kwanza. Ilipopatikana red card dakika 22 wakaendelea na intensity ile ile. Umepunguza nyuma, huna tena beki imara ambaye unamtegemea, Baka amekuwa bora sana, una Dickson Job na Mwamnyeto ambao wanatakiwa kwenda wide sasa. Mwamnyeto mara nyingi tulimuona anakutana na Jibril Sillah pembeni kumsaidia Boka. Na ndio maana hata sabu ya mwalimu ilikuja hivyo, nadhani aligundua hicho kitu kwamba muda mwingi Boka anasaidiwa na Mwamnyeto zaidi. Kwa hiyo eneo la kurudi la kwenda Boka akienda kurudi ilikuwa inampa changamoto, unajikuta Mwamnyeto anakaba pembeni, Dickson Job anabaki katikati peke yake. Ndio maana hata zile through ball ilikuwa zinajikuta inapigwa, Faisal anaipokea akiwa mwenyewe ama tayari winga anakuwa ameadvance anakuwa katikati, ndio goli likatokea hapo. Hata ile pasi unamsifu Jibril Sillah, baada ya kuona ile pasi inakuja mpira akabana sana upande wake wenye nguvu ambao ni upande wa kushoto, akamweka Boka kulia na Dickson Job kulia, akatani ni kwa mguu wa kushoto, akawa free kupiga kwa sababu ndio eneo lake la mguu wenye nguvu, akaweka kulia wapinzani, mwisho wa siku akaliona goli vizuri na akaweza kupiga. Kwa hiyo ilikuwa ni ile intensity ya dakika 45 na matumizi mazuri ya nafasi, which is team nyingi zimefeli hapo. Unakuta Coastal Union aliweza kupush lakini matumizi ya nafasi. Kipindi cha kwanza Simba aliweza kupush, matumizi ya nafasi akamwangusha. Singida Big Stars the same.
Wanapush dakika 45 za kwanza, lakini ikija kufanyika sababu sasa kwenye benchi una Pacome, una Duke Abuya.
Na nani Plani inabadilika.
Hata Duke Abuya alivyoingia plani nzima inabadilika. Wakati huo wewe benchi lako la ufundi ni finyu, unashindwa kuendelea na mchezo. Lakini Azam FC tuseme si ndio kukamia, lakini na imani ni mbinu.
Wana mbinu.
Ukishaisoma Yanga kimbinu ukaweza kuhimili vishindo, yawezekana ukapata chochote.
Ukaondoka na alama.
Kwa hiyo ubora unakuja kutofautisha kwenye eneo la matokeo ya mwisho.
Hizi timu. Yes, huyo ni Azam ambaye ameonekana kuwa na jambo na tukawa tunamhesabu Simba ndani ya mwaka 2024.
Yeah.
Simba kafungwa mara tatu Kafungwa mara tatu na Yanga, wakati Azam yeye kampiga Yanga mara mbili.
Yeah. Yes. Mara mbili.
Huu ndo tofauti wa hizi timu kubwa zikikutana. Kuna muda inakuwa kila mtu na mtue.
Ndo mchungaji anapoikwepa hoja ya Keli kwamba Azam anawazidi ubora Simba.
Mchungaji yeye kapigwa mara tatu. Anazidi ubora Simba. Wakanda, tukiachana na game situation, tuangalie ile ujumla sasa wa mwenendo wa Young Africans. Inawezekana ni bahati mbaya au ndo trend ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Stories zilikuwa bana, Yanga saizi bana wapo kwenye jambo lile, kwenye wiki ambayo wanazungumzwa vile wanakuja wanadondosha points.
Yeah.
Tumezungumza na Kelly hapa kuhusiana na eneo la Young Africans. Yanga alikuwa anamalizaga mchezo kabisa, atakutwanga goli za kutosha, wewe endelea kuhangaika.
Yeah.
Lakini eneo ambalo linaonekana Yanga linatajwa kama wameshuka ni kwenye kufunga magoli, eneo la safu ya ushambuliaji.
Yeah.
Kwa picha kubwa ni kweli Yanga imeshuka na wana weakness, na hata kilichotokea kwamba wanaweza tukaona wakapoteza michezo tena. Maana ndio picha ambayo sasa hizi wanasema wanafungika.
Yeah. Kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, yes, numbers zimepungua. Na numbers za Young Africans kupungua inatokana na vitu viwili. Kwanza ni mbadiliko wa style ya kiuchezaji wa klabu ya Yanga. Msimu uliopita Young Africans alikuwa akianza na striker basi ni Clement Mzize. Hii ilikuwa inampa room Stefan Aziz kusogelea box la mpinzani. Stefan ndio alikuwa anacheza karibu zaidi na boxi.
Maana Mzize yupogo dynamic.
Yes, Mzize kwa sababu ni hiyo yes, tunawaita wale all around strikers, utamkuta kulia, utamkuta kushoto, utamkuta katikati, muda wote anataka awe kwenye link hapa usike na mpira.
As
Kwa Stefan ndiye aliyokuwa analisogelea zaidi box la mpinzani. Ndio maana goli nyingi alizofunga Aziz msimu uliopita zilikuwa ni goli alizozifunga ndani ya sita. Anapata either atafunga kwa tap in ama atafanya turns kwenye box, atafunga kwa mtindo huo. Young Africans wamekuja msimu huu wamesajili washambuliaji wawili, Prince Mpumelelo pamoja na Jean Othos Baleke. Tayari game involvement ya Stefan inabadilika kutoka karibu na boxi, anaanza kurudishwa kucheza kama namba 10 ambaye anacheza zaidi eneo la katikati. Kwa hiyo huyu mchezaji usitegemee tena akawa kwenye lile eneo ambalo au akawa kwenye ile position ya kufunga magoli mengi kama msimu uliotamatika. Kwa hiyo sasa issue inayobaki ni hawa walioingia sasa hivi, conversion rate yao ipoje? Prince Dube well alianza msimu kwenye high note sana. Nakumbuka zile game za pre-season alifunga zote kama sikosei, ukiondoa game ya Augsburg.
ya Augsburg.
Zilizofuata zote Prince Dube alifunga. Tumekuja mpaka kwenye mechi za hizi ngao ya jamii, Prince Dube tuliona kuna contribution ameiweka, lakini toka pale conversion rate ya Prince imeanza kupungua. Kwa hiyo tayari style ya kiuchezaji ya Young Africans kwenye final third inaathiriwa na mtu kama Prince Dube kukosa ile conversion rate ya hali ya juu, kwa sababu atapata nafasi lakini namna anavyozitumia zile nafasi ndio imekuwa ni changamoto kwa upande wake. Jean Othos Baleke kwa kiasi fulani mwalimu Miguel Gamondi bado hajaanza kumuingiza kwenye kikosi na kumpa dakika nyingi, lakini amecheza almost game moja ile aliyoanza ambayo ilikuwa game yake ya kwanza kuanza, alifanikiwa kufunga goli, lakini naye bado kwenye involvement yake mbele ya goli huwezi ukasema tayari ni clinical striker, tayari Young Africans wanatakiwa kumbebesha jezi aende akawasaidie kupata magoli. Kwa hiyo kwenye siku za hivi karibuni kwenye lile eneo la umaliziaji la Young Africans, yawezekana the moment hawa washambuliaji watakaporudi kwenye form zao, tutaanza kuona Young Africans ambayo inacheza kwenye dominance ile na kufunga magoli mengi, kwa sababu so far tukianza kuiangalia Young Africans eneo la katikati kuja nyuma bado wako vile vile, yani ni Yanga ile ile.
Kabisa.
Tena eneo lao la ulinzi sasa hivi ndio wameliimarisha kabisa. Walikuwa wanaenda game 8 hawajapoteza, hawajafunga hata goli moja. Wamekuja wamefunga goli kwenye game ya 9 which is versus Azam. Wanasema well, well good, nafunga goli versus Azam ni safi. Ukija kwenye eneo la katikati, nilikuwa natoa takwimu hapa Young Africans, ukitoa game ya juzi, Young Africans ndio timu ya pili sasa hivi kwa kupiga pasi nyingi kama sio ya kwanza. Wanapasa almost 3500 kwenye ligi kuu. Hii ni takwimu za timu ya kwanza kupiga pasi. Kwa tayari kwenye eneo zima la kupossess mpira hawa wako juu. Wanaupossess mpira vizuri, nyuma wanazuia vizuri. Kinachomata ni je, wanaendaje kwenye lango la wanaendaje kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza kwenye lango la wapinzani wao. Hiyo tu ndio iliyobaki. The moment hawa kina Prince, because hizi form wanazozipitia kina Prince sasa hivi ni kitu cha kawaida kwenye football. Prince huwezi ukasema ni striker mbovu kwa sababu hajaanza vizuri msimu huu. Tunajua ana numbers nzuri sana ambazo ameshaziweka tangu akiwa na klabu ya Azam. The moment Prince atapatikana uwanjani na atakuwa kwenye form yake kweli kweli, Nafasi nyingi ambazo Young Africans wanazitengeneza msimu huu zile zitaanza geuka kwa magoli na story itabadilika. Kwa hiyo kwangu mimi form ya Young Africans iko vile vile. Yanga kilichopungua tu ni ile conversion rate, namna ambavyo wanatumia nafasi, kwa sababu hata games ambazo wamecheza so far, Yanga ni timu ambayo wanatengeneza sana nafasi. Sio kama hawatengenezi nafasi, viungo wao wanatengeneza sana nafasi. Yanga anashinda sana kwenye lango la wapinzani wake, lakini namna gani ambavyo anazitumia nafasi ndio kitu ambacho kimepungua.